Enkanyit. Nayieu ake kwanza nang'as ajoki ntae naa tororei lang', etejoki ore entoki naipotieki iyiook tene pee kiponu aitayu naboisho olosho le Kenya. Amaa tenikintayu iyiook naboisho olosho le Kenya mikiata iyiook naa kesipa kebaya? Keyieu niking'as iyiook amu ina toki oshiake taata aomonu ajoki mataa nabo kira Maa nikintayu olosho oji Maa anaa enaitayutuo irkulikae irkulenye nepik inkarn enye. Neeny eworiworoto naworiwori iltung'anak aajo Sambur kuldo, Laikipia kuldo, Irpurko kuldo, Orkejuado ele. Ina toki taata eyieu niking'as aiwuang'ie aitayu aashetu enkaji naji Maa pee kitum aanoto naboisho nikitum aanoto irkulikae oshon te Kenya aitayu Maa. Emee kias ina? Ore ara chairman le Council of Elders nena kauntini naapishana nairo Maa naa kaman pookin nayieu naaretu irpayiani otii nena kutot amu ekiyiaya pookin nepuo aagelaki iyiook Council of Elders enye pee kitum aitutumo olosho. Neeku kajoki Mheshimiwa Kaparo ekiponu aaku tenebo iyie amu tenikitum kenya nafasi nikiponunye Laikipia erishata naa ekiponu ayiayie pee kitutum olosho nikintayu olosho oji Maa amu kesipa ntae oyiolo oleng. Naa nejia etiu kulo kulikae tung'anak pookin. Amu itayutuo apa irkulikae etudung'o apa olchauri, mookure apa eetae oltung'ani oji Irpurko tenkae kop oji ng'ae nyoo Ormarakweti ele toki naji ele keji ake enkarna naje. Neeku ina toki ayieu naomon entajo. Ayieu sii naitoki aomon erikore nchere ore kira kulo tasati naa ore pee kidol empaash niatata naomon intae amu ore terishata dorrop nikintutum intae aitaiki intae osotua piitumutumu atorik iyiook amu meetae naa iltung'anak oorikitoi laa ninche oponu aapuo dukuya ashu oipot irkulikae. Intae kintaiki osotua pee itumutumu atorik iyiook aisho mwelekeo eneloito Kenya. Neeku kayieu naomon intae ajoki pee iyakuku tenebo iyiook tenikidol enkiti wesha niatata, majo tene neija ikununo kake kaomon pee tenikidol ajo keeta niakuku tenebo iyiook maitaiki intae kira naa irpayiani linyi osotua ewueji nikitodua ajo kewuesha. Emesidai ina? Alang naa nikijo tene ntaiki iyiook osotua ajoki baba ntaiki iyiook osotua tene nikiata iyiook nafasi. Neeku kaomon ajoki intae enining'o iyiook teniking'oru intae o tenikijoki intae ng'ae obo linyi oiturrur iyiook ashu kaji kinturrurrote amu ekitumo kira kulo payiani nikiata sii oshiake oltasat oji orpayian le kanisa oji Ole Sapit oyieu kulo soteti oitutum oshiake iyiook tende nikintutumore loowuesha kidogo nikintaiki osotua pee kitum naa airiamarie Kenya. Kitaa iyiook entoki nabo nayiolo airiamarie. Emesipa ina? King'orita enkop inyi teidie, mikiarita iyiook serkali kake ekijoki todua iyiook ng'oru ilarruok Kaparo ekigira dii ajoki serkali nchoo kulo laa ninche ilarruok ninche ng'oru. Ore naa kulo leme larruok nipalipal niduayaya pee meshoroo ilarruok irkulikae ina kijoito. Na mambo moja tu ama mawili kwa Kiswahili. Mheshimiwa Raila, tunakuunga mkono. Sisi saa ingine hatutahusika sana katika siasa kama Council of Elders, lakini si ni lazima tuelekeze nchi ambayo mahali ambayo itafaa, mahali ambayo italetea nchi umoja, mahali ambayo itafanya nchi kuwa nchi, mahali ambayo itafanya nchi kuwa na heshima yake. Na moja ya nchi kupata heshima ni kuheshimu viongozi wa nchi kama rais, kama Uhuru Muigai Kenyatta akiwa pamoja na Raila. Kuna wengine ambayo wanakwenda tukana rais, wanasema kila kitu, alafu baadaye wakijibiwa wanasema ati kwa nini usiheshimu ofisi hii na ni institution. Kama wewe uheshimu yule mkubwa yako, sasa mkubwa yako akuheshimu kwa njia gani? Si heshima ni two way traffic, ama ni wewe ndio ushtue heshima ya mkubwa yako ndio akuheshimu? Si ni mtoto atatoa heshima yake ndio aheshimiwe na baba?
Ama ni baba ndiye ataheshimu mtoto kwanza ndiye aheshimiwe na sio, ni kitu tofauti. Nataka kusema hivi, kuna kitu ambayo tunaambiwa ama mnaambiwa ati tunatengeneza uchumi ya bottom up. Na wakati BBI ilikuwa ikitengenezwa, walikuwa na ajenda ya kupeana 35% ya mapato kutoka serikali kwenda katika mashinani. Si hiyo ilikuwa ni bottom up? Ni kina nani walikuwa wakipinga? Kuna wanasema pia, mimi mkinichagua nitakuja kushughulikia mama mboga. Kwani kina mama mboga ni juzi wamepatikana? Katika miaka 9 huyu mtu hakuwako. Si angewashughulikia? Anaambia wengine, nyinyi watu ya pikipiki boda boda nitawainua. Sisi kwani ni jana wamekuja? Si yeye amekuwa kwa miaka 9? Sasa naomba ya nini tena aende apate ndiye aende sasa kwanza? Sio, nataka kuomba Wakenya wajue kwanza hii mambo ya kupiganisha watu wa chini na wa juu na nini, hiyo ni kumaliza nchi. Hiyo ni kuja kufanya nchi kupigana na itakuwa ni vibaya sana. Kwa hivyo mimi naomba naletwa hiki kitu kingine inaitwa wheelbarrow. Nani katika Maasaini hawezi kununua wheelbarrow yake? Si hata mtoto mchanga atajinunulia wheelbarrow. Hapo tutaingizwa kama Wamasai? Hapana, ore enkerai tormaasai nemeeta enemeeta enkerr enye wenkiteng' enye. Anaa emeeta oshi nkera nkishu toonkang'itie ang'? Amaa teneyieu enkerai ninyang'u wheelbarrow, emelo ainyang'u ninye openy. Hiyo tunasema tusiingizwe ajenda ambayo ni ya kupotosha nchi, kwa sababu italeta shida katika nchi. Kwa hivyo naomba Wakenya, si ati Raila tunafikiria kuwa ama tunajua ya kwamba akichukua serikali bado anaambia watu nikifika mahali niseme sasa we baba sema umeanza kuingia barabara na tutakusupport. Hiyo ni kwa sababu ya kuleta usalama katika nchi na kuja kujenga nchi ambayo itakuwa ni nchi imara. Lakini nasema ya kwamba tuunge rais mkono, tuunge Raila mkono ili tujenge nchi iliyo imara ambayo itaheshimiwa na nchi zingine kwa sababu ya nchi kujiheshimu yeye yenyewe. Usipojiheshimu mwenyewe, hakuna mtu atakuheshimu, hakuna nchi atakuheshimu. Na tunaheshimu Uhuru, hakuna mabaya ambaye ameweza kufanya. Kwa hivyo hayo ndio ningependa kusema, na sisi kama Council of Elders sio ati ni siasa, lakini tutaelekeza mahali nchi ambayo mahali ambayo itafaa, ambayo itafaidi watu yake. Hii ndiyo mimi ninataka kusema, na nitazunguka kila sehemu ya Umasaini ili kuunganisha wao na kuleta wao kuwa salama na kuunganisha na jamii zingine ambayo wanakuwa pamoja na wao ama wanaishi pamoja na wao, ili nchi iweze kuwa na umoja, ili tupate kwenda pamoja, ili tupate kuwa ndugu. Lakini lazima nyinyi wenyewe kwanza mkubali kuwa mandugu. Nyinyi viongozi wetu, sisi wasee, nyinyi kanisa na kila mtu. Naja ashe oleng.
Ashe oleng. Tupigie mzee makofi kwa hayo maneno ya busara, ya busara sana.